Rais wa Marekani Donald Trump amebadilisha mtizamo wake kuhusu jumuiya ya kujihami ya NATO akisema ni ngao ya amani na usalama kimataifa. Trump aliyasema hayo katika mkutano na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliyeizuru ikulu ya Marekani siku ya Jumatano. Wakati wa kampeni, Trump alisema NATO haina tena maana. Kiongozi huyo pia amesema vita vya Syria sharti vikomeshwe. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson amesema uhusiano kati ya nchi yake na Urusi sio mzuri. Hata hivyo, amesema yeye na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov wanashirikiana ili kuimarisha uhusiano na kupandisha viwango vya kuaminiana. Urusi na Marekani zinatofautiana kuhusu mzozo wa Syria. Polisi Ujerumani imesema mwanamume aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika na shambulizi lililolenga basi la timu ya soka ya Borussia Dortmund si aliyefanya shambulizi hilo. Mtu huyo raia wa Iraq anashukiwa kuwa mwanachama wa kundi la itikadi kali la dola la Kiislamu IS. Usalama umeimarishwa katika viwanja vya michezo Ujerumani. Waziri mkuu mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amefanya mazungumzo ya kuunda serikali mpya. Bruno Tshibala alikutana na viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa na kiraia mjini Kinshasa na kusema lengo la mazungumzo ni kutafuta mwafaka ili kufanyike chaguzi kuambatana na kalenda mpya ya uchaguzi. Na rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amewahimiza wafuasi wake kutotiwa wasiwasi na maandamano ya upinzani ya kumtaka jiuzulu. Takriban Waafrika Kusini 30,000 waliandamana Jumatano mijini wakimtaka Zuma jiuzulu kwa shutuma za ufisadi na uongozi mbaya. Akisherehekea miaka 75 ya kuzaliwa, Zuma amesema upinzani unafanya kazi yao.